Isa! Isa! Subhanallah.
Hivi mnaweza kunieleza kitu gani kinaendelea hapa? Ha?
Isa, imefikia hatua leo hii pako nataka kumbaka Kibibi. Siuni kama dadako huyu. Isa, siuni kama dadako huyu.
Isa mdogo wangu, kwa nini unaamua kuniaibisha? Tambua kuwa nateta na shemeji yako kwa ajili yako. Nimekupambania Isa kwa ajili yako. Kesi nyingi tu naletwa kwa ajili yako Isa. Kwa nini umeamua kuniaibisha mdogo wangu? Kwa nini? Isa!
Unaona?
Isa!
Unaona? Unaona mke wangu? Wakati tunaongea yeye anaondoka. Si kiburi hiki. Unaona mke wangu, na ndiyo maana mimi siku zote mke wangu anakwambia kwamba simtaki Isa afike hapa kwangu. Ni haya sasa.
Ila mume wangu.
Mmenichosha. Nimeibeba familia yenu kwa muda mwingi sana. Haya ndo malipo haya. Najitoa mali zangu, wakati wangu kwa ajili yenu nyinyi. Halafu mnakuja mnafanya nini hapa? Nimesema simtaki kumuona Isa afike hapa kwangu. Nishamaliza. Naenda katika shughuli zangu, nisimuone hapa nikirudi.
Lakini mume wangu. Kibibi. Kibibi.
Naam dada.
Mara moja.
Naam dada.
Shemeji yako alikuwa na mazungumzo na wewe.
Kaa. Kibibi, samahani kwa usumbufu.
Bila sababu.
Kibibi, huyu ni nani kwako?
Dadangu.
Na mimi?
Shemeji yangu.
Sasa ningeomba usitufiche kitu chochote. Tueleze kulikuwaje kule, maana sisi tumetolewa hapa na mayowe. Kulikuwaje?
Shemeji.
Naam.
Mimi hata sielewi. Maana nilipokuwa naoga, ghafla kustaajabika, aliingia bila taarifa.
Nani aliingia bila taarifa?
Isa.
Aliingia bila taarifa.
Ndiyo dada.
Aha, alafu ikawaje?
Kuna chochote ambacho alikufanyia labda?
Hapana, ila alinikosea sana.
Alikukosea sana. Alikukosea sana kivipi wakati umedai kuwa hakuna chochote alichokufanyia? Unaweza ukatueleza labda?
Mke wangu, ningeomba umpatie muda aeleze. Kibibi, kuwa huru. Funguka moyo wako, tueleze. Kuna nini hasa hapa? Ningeomba utueleze. Usifiche kitu chochote.
Shemeji, sisi kulingana na mila zetu,
Naam. Mila zenu zina nini?
mtu yeyote wa kiume akitokea kuona mchi wa mwanamke anafaa muoe, ama sivyo kutatokea matatizo mazito sana.
Amuoe?
Ndio.
Umesikia mke wangu? Kibibi, naomba uendelee na shughuli zako. Mke wangu. Mke wangu, umeyasikia haya. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kila kitu kiko wazi hapa mke wangu. Kila kitu kiko wazi. Bayana kama meno ya ngiri. Nishakwambia hayo mke wangu mimi.
Lakini yule ni mdogo wangu.
Sikiza nikwambie, kwa hili usinihusishe. Wewe si una familia yako wewe? Mchuma janga hula na wakwao. Nishakwambia usinishirikishe kwa lolote hili. Ashaleta janga kwenu mama.
Baby nitakupa moyo nitakutulia si.
Yaishe bana, yaishe, ushaanza.
Kwa upende nikwambie kwa hiyo.
Una kelele sasa.
Kwa hivyo hutaki.
Sasa utakuni, yaani watakupaza eh? Ja, tulia bana.
Sasa basi mpumzike basi tupige show ya pili basi.
Lazima hujatosheka.
Ah, mimi niko nesto sheki mimi unajua.
Ah, usifanye hivyo bana, siwaelewa tena mpenzi wangu. Mpenzi wangu.
We. Si bazoka huyo. Si bazoka huyo.
Hey, mume wangu huyo.
Sasa mimi nafanya.
Hebu bana tulia tu.
Wewe umeniambia hadi saa hii wewe.
Ona, ona, hebu toka, hebu toka, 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 toka.
Sasa nitoke niende wapi sasa?
Ona, hebu ingia hapa chini, ingia hapa chini ujifiche. Ingia chini ujifiche.
Yaani leo majirani mpaka jina watanijua.
Mungu wangu. Hey, Mungu wangu yeye.
Yaani sio mapaja hadi chini ya mvungu tutaingia.
Ingia vizuri, ingia vizuri.
Sema oi oi oi. Oi oi oi. Yaani leo majirani mpaka jina atanijua. Yaani sio mapaja hadi chini ya mvungu tutaingia. Sema oi oi oi.
Eh, oi.
Eh?
Umesikia mfunguo na mitaji msela?
Oi oi oi.
Ona, hebu toka, hebu toka, kutoka.
Kwa hivyo naenda wapi nitashi?
Toka, njoo, njoo, acha kupanic. Unajua mwenyewe hapa ndipo nichanganyike.
Wa.
Oye mamtu chapu mbona kaia?
Karibu mume wangu. Karibu mpenzi.
Asante sana mwanamilo. Mbona hapa ndani kuna harufu za ajabu ajabu sizielewi.
Ah, nijipulizia marashi mengine rafiki yangu nimemwomba nikajipulizia tu hapa ndani.
Au mazito sana la yani.
Au usiwe na wasiwasi mpenzi wangu, ni vile tu nimeomba, ilikuwa nahitaji marashi, sasa ilikuwa sina, ikabidi tu niombe yale.
Ai, mbona macho yako yanapepesa sana hivyo?
Ah, mimi hata sina shida mpenzi, lakini mbona hivyo tena?
Oye kicha wangu. Barida fuli mwanangu, mzuka mzuka Tandale. Ah. 26 kipaji. Shua. Ah, dakika 2. Swaelewa kuwaua kumaliza hiyo kitu cha chapu. Mzuka mzuka. Aya. Huyu Mamilo.
Eh, niambie mpenzi.
Sio kazi, itabidi mimi nijichukue zangu.
Hasa mpenzi wangu basi, lakini mpenzi, si ungesubiri basi hata kama ni chai nikuandalie mwenyewe unywe hata kama ni kidogo, alafu ndio uende mpenzi wangu.
Ah, mimi sisubiri. Kwa hii kazi mimi sisubiri.
Mbona haraka tena? Yaani umeingia sasa hivi afu tayari wataka tayari kuondoka.
Ah, mimi sisubiri. Yaani nikamalizie kazi fasta fasta mimi narudi kama nimefanya hivi.
Oh jamani.
Niekee mzigo wangu fresh.
Sawa mpenzi.
Niekee mzigo wangu fresh.
Sawa.
Poa.
Haya, kwaheri.
Ah, poa baadaye.
Haya, poa. Bye.
Ah, poa.
Haya. Oi, oi, amka, amka bana, amka mpenzi wangu bana. Wewe amka. Toka ni fasta fasta kabisa. Sitaki kukute.
Kashika njia gani?
Kimbia, kimbia, tuongee sana. Bye baby.
Ah, fresh. Poa poa.
Bye.
Siku nyingi ulikuwa umetoka nini?
Nilikuwa shinda nyumbani lakini sasa nimerudi kwa ajili ya kazi yenye nafanya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na vipi kuhusu ratiba pale msikitini? Kwa sababu mi naona tofauti. Leo nimetoka Ijumaa pale, lakini nashangaa wale wanawake siku hizi wanatawadhia kule kwa wanaume.
Kivipi? Na hilo swali ustadi wangu nishaliona na nitalifanyia mkazo kwa sababu ni mbaya ile hali ya kuwa wanaume na wanawake wanachanganyikana katika masala ya kutawadha, lakini sababu ikafika ile sababu ya kuwa bomba la maji ndio lilikataa kutoa maji kule kwa wanawake.
Kwa hivyo tatizo ni bomba la maji.
Ndio.
Sawa basi, unafaa tuhusishe ili tulishughulikie. Anyway, mimi kila ambacho kwamba nilikuwa nakutafutia Ni kwamba mimi nina shida bana kifamilia, na ndo nikaona nikutafute ili nikuhusishe.
Naam. Ndio. Ustadhi.
Kusema kweli ustadhi wangu,
Naam.
hii dunia ni ya kushangaza sana.
Yashangaza kivipi ustadhi wangu?
Hivi ustadhi, itokee kwamba
Naam.
kuna mtu ambaye kwamba unahusiana naye amebobea katika maswala ya wizi, ni mwizi wa kutupa, na umemshauri, umemuonya, lakini amekataa kata kata kugeuka.
Naam. Ndio.
Hivi kama ingekuwa ni wewe ustadhi wangu, lishatokea kama hilo, unalitatua vipi?
Ndio. Ustadhi wangu, mbona ni swala kama hili? Umemaanisha nini hasa?
Kukuuliza swala kama hili sina nia mbaya, ila nahitaji kusoma kutoka kwako, kwa sababu katika dini tunafundishwa kwamba elimu ni pana na mtu anahitaji kujifunza kupitia kwa watu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana swali langu nikaelekeza kwako.
Ndio.
Ingekuwa wewe ustadhi wangu ungefanyaje?
Kulingana na elimu venye inatufundisha ni kwamba mtu kama yule katika imani inatufunza kwamba tuendelee kumshauri na tumpe mawaidha, huenda akarudi katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata Qur'an yenyewe inasema ya kwamba wal asr innal insana lafil khusr ila alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haq watawasau bil sabr. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi binadamu tumeumbwa subra. La msingi ni kwamba tuendelee kumshauri na kumpa mawaidha, huenda akarudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo chenye tumehusiwa sisi ni subra.
Sante, nimekuelewa ustadhi wangu.
Ndio
Na katika maongezi yako ni kwamba umejaribu kuzungumzia sana mambo na subra.
subra,
Kwa hivyo hii inanifunza mimi kwamba nisichoke, niendelee kumshauri, nikae naye, mambo kama hayo.
ndio, usichoke ndio.
Basi ni sawa ustadhi wangu, mimi yangu alikuwa ni hayo tu.
Ndio,
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda basi tutaondana kipindi cha swala alasiri, tutazidi zaidi inshallah.
inshallah ustadhi wangu, inshallah.
Nimejifunza kutoamini wanawake. Hivi pale Bazuka angenifumania, ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa mgeni wa nani? Ningeweka wapi sura yangu Asmimu? Acha Mungu ni Mungu tu pale amesaidia. Kusema kweli nimejifunza kitu leo.
Rodi.
Ngia.
Vipi nakuaje mwanangu?
Fresh aji.
Du. Nimekusubiria sana kijiweni kwetu kule utokee na shangaa, alafu hapa kinyonge. Nini shida?
Aji. Yaani acha tu yani. Leo nilikuwa chanuka mazee.
Kunuka kivipi tena? Umekichafua ni?
We. Nilikuwa na pisa kibazoka leo. Si ghafla mzuka katimba yule. Sema ba, yani ni Mungu tu yani. Nilikuwa na uponza leo.
Ungeuponza ji leo. Wewe mwenyewe mbegu za kiume huna. Wewe upige mwingi tu mwanangu we.
Asa posa ndo nazengua sasa. Mimi sipendi ujue, wewe umekuja alafu unaniambia
Kuzingua kivipi mwanangu? Sio kuwa tena kuzingua, nakwambia ukweli wako. Hauniambii kitu asimima wewe zalishi bwana.
kwa hivyo tuchekana kwa hivyo hapa.
Kuchekana kivipi? Basi mi cheki, ilikuwa mimi nimeshakuja kukujulia hali na sasa basi acha nachipa maskani hivi.
Mimi niko fresh wewe, baadaye bana.
Basi poa mwanangu.
Fresh.
Lakini sio hivyo mazofika maskani.
Ulijua ndio ameshaingia cha kike. Wasema mjini shule na mji wenyewe ndio huu hapa. Nakwambia ushayakanyaga.
Nikachukua simu yangu. Simu niliweka hapa jana. Mke wangu. Mke wangu. Njoo mara moja. Labda umechukua simu hapa.
Simu?
Sioni simu yangu. Jana niliweka simu yangu hapa, ile ndogo ile.
Samahani mume wangu. Unatambua fika kwamba mimi sina msimu rahisi wa kushika simu wako. Hivi huenda ikawa pengine umeiweka sehemu labda tofauti na hapo.
Hapana, hapana. Mimi naelewa fika kwamba mimi sehemu gani ambayo naweza weka simu hapa ndani tofauti na Kibibi.
Basi inabidi tumuite Kibibi tumuulize, huenda kama ameiweka sehemu nyingine.
Kibibi.
Naam shemeji.
Njoo mara moja. Kunitatiza wewe. Kibibi.
Naam shemeji.
Hivi labda pengine umechukua simu hapo kaiweka mahali popote ama ukatumia labda?
Mimi sijachukua.
Si unaelewa kwamba mimi simu yangu naika hapa lakini sioni, na unaelewa fika hapa ndani tuko watu watatu. Sasa nani alichukua simu hapa?
Lakini shemeji, jana Isa alifika lakini hakukaa sana, lakini sijui kama ndio.
Isa alifika jana. Basi kama Isa alifika jana, bila shaka Isa ndo ambaye alichukua simu yangu.
Una uhakika Isa alichukua simu?
Hapana.
Hakuna mambo ya kuhakikisha bana, mke wangu. Kwani hapa ndani tunaishi watu wangapi? Tunaishi watu watatu. Ni nani mwingine ambaye kwamba anaweza kuja akachukua simu tofauti? Ni nani?
Mume wangu.
Isa ndo alichukua simu yangu. Nimekwambia hivi, Isa ndo alichukua simu yangu. Tahadhari mke wangu. Isa asiporegesha simu yangu hapa, atanitambua mimi ni nani.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Elewa, lakini ujue kwamba fanya utakavyofanya, umtafute kakako aregeshe simu yangu. Amenitatiza bana. Wewe unaelewa kabisa simu yangu ndio naitumia katika shughuli nyingi.
Kibibi, kaendelea na shughuli zako. Nimekuelewa mume wangu.
Fanya hivyo kwamba tafuta kaka yako aregeshe simu yangu, la sivyo kitamkuta cha kumkuta.
Unakoelekea sasa unafika mbali.
Wacha nifike.
Hayo ni maneno mazito sana.
Sikiza nikwambie. We mwanamke wewe.
Kibibi. Niko hapa na kungoja wewe basi. Vipi?
Hasmimo, utanisamehe sana mpenzi wangu, maana hapa nilipo akili yangu iko sawa kabisa.
Sasa mbona useme hivyo? Wakati unafahamu kabisa mimi nakupenda na niko tayari kwa kila kitu.
Asmimo, hautanielewa kwa sasa, ila usijali, utanielewa tu.
Ah.
Kwa heri.
Kibibi. Wewe Kibibi. Kibibi.
Mweka hivi hivi vile utakuwa ushaeka. Sio kinyoa. Wataka mwanangu pia nimnyoe.
Mama.
Nini tena mpenzi? Ha?
Tumbo la kata tumbo.
Umwana tumbo? Sasa kwani unkula nini? Ha? Ama ulikula kwengine mbali na hapa nilipokupikia?
Hapana.
Sasa shida nini? Mimi najua chakula changu si mpenzi, hata mwenyewe unajua vile napika. Na hata hakuna hata siku moja yenye ushaisema kama mwana tumbo.
Tumbo la kata mama.
Hebu kaa. Tumbo la kuuma vipi ama ni tumbo la kawaida ama shida ni nini?
Tumbo la kata.
Hebu tulia bibi, unajua mara zingine una matani wewe. Najua hii wataka tayari kunitania.
Hapana.
Hapana, mpenzi wangu ushaanza matani. Hebu tulia bana, tulia.
Tu.
Ona basi ngoja nikupatie maji. Nikupatie maji mpenzi.
Hapana, sitaki maji.
Tulia, ani mpaka walia. Hebu tulia mpenzi. Ani mpaka uko serious. Tulia mpenzi wangu, tulia. Majirani! Majirani! Tulia baby, tulia, tulia mpenzi wangu. Tulia, usilie. Tulia. Tulia mpenzi. Tulia basi, amka ukae. Majirani! Tulia baby, tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, usilie baby, usilie. Usilie.